Leo ni siku muhimu kwetu, tukiendeleza ile kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya ya kuitangaza nchi yetu duniani. Post Royal Tour inaendelea na leo tumempokea kiongozi mkuu duniani wa dhehebu la Mabohora ambaye anaitwa Dr. Mufaddal Saifuddin, ambayo amekuja nchini, atakuwepo hapa kwa takriban wiki 2, na anaposafiri yeye anaongozana na msafara wa wasaidizi wake na waumini mbalimbali wa dhehebu ambao wanaongozana naye kwa ajili ya kumsikiliza, lakini kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kiibada. Kwa hiyo ameingia nchini, atatembelea kwenye baadhi ya vivutio vya nchi yetu ambavyo Mheshimiwa Rais tayari amekwisha vitangaza, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo leo tumeshiriki hapa kwa sababu eneo hili ni eneo letu ambalo tumekuja hapa kuzungumza naye, kumpokea, lakini pia kumuomba uwezekano wa Muharram ya mwaka huu ambayo inafanyika mwishoni mwa mwezi wa 7, basi tumekuja kumuomba ifanyike nchini Tanzania na katika mataifa yote duniani. Anapofanya shughuli za ibada za Muharram kuadhimisha miaka 1400, pengine kwa mwaka huu 1444 katika imani, basi uongozana na wafuasi wake wa dhehebu ambao wanakaribia 34,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo sisi kama wizara tukaona kwamba ni vyema tukashiriki katika tukio hili, tukio muhimu la kumpokea, lakini tukio muhimu la kumshawishi kwamba shughuli ya mwaka huu ya ibada basi ifanyike hapa kwetu, na sisi kama wizara tutapata bahati ya kushirikiana nao katika kuona namna gani tunaweza kuonyesha filamu ya Royal Tour pale ambapo taratibu za kuhakikisha kwamba siku hii imefanyika zitakapokuwa zimekamilika. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakapokuwa yamekamilika, filamu yetu ya Royal Tour itarushwa live kwa waumini ambao watakuwepo baada ya hatua na taratibu kuwa zimekamilika. Tumesema hapo awali kwamba anapotembea anaongozana na waumini ambao wanakaribia 34,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi kubwa kwa taifa letu kuwa na kiongozi kama huyu wa kiimani ambaye mategemeo yetu basi kuitangaza nchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha anza, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao tunahusika moja kwa moja na eneo hili la kuitangaza nchi pia kupitia tamaduni zetu na mila na desturi, basi tumeona tusiwe mbali, tuwepo hapa tumpokee wenyewe, lakini tumuombe kuhakikisha kwamba shughuli hii muhimu ya mwaka huu imefanyika nchini kwetu. Tunatambua kwamba kuna mataifa zaidi ya 6 ambayo yanaendelea kuomba ifanyike kwao, lakini kwa namna ambavyo tumempokea leo na kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais kwa salamu alizotupatia ambazo tumempatia siku ya leo, tuna imani kwamba shughuli hii itaweza kufanikiwa na kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania.
Kwanza mimi naitwa Mheshimiwa Damji, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabohora hapa Tanzania na protocol officer wa His Holiness. Kwanza nashukuru sana serikali yetu kumpokea hapa leo. Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu wamekuja hapa, na sisi tulikuwa tumemwomba sana Sheikh aje hapa kwa kupumzika na kutangaza Royal Tour, kwa sababu tunajua nia njema aliyofanya Rais kutangaza Tanzania kupitia Tanzania Royal Tour ndio inatuongoza sisi Tanzania kupeleka majumuisho yote ya utalii hapa nchini. Kawaida Sheikh kwa sababu amekuja kupumzika, lakini baada ya mwezi mmoja ndio inakuja hiyo shughuli ya Muharram ambayo watu karibu 30-40 elfu huwa wanakuja, na kama alivyosema nchi sita wameomba nchi yao ifanye, lakini na sisi kwa sababu tumepewa uzito na Rais na Mheshimiwa Waziri, tunaamini inaweza ikafanyika Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.